Akizungumza katika ziara yake ya kuimarisha elimu katika mkoa huu, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatibu ameelezea kutoridhishwa na baadhi ya walimu kutokamilisha ratiba vipindi vya masomo.
Kuna walimu wengine wanamaliza syllabus kwa kila mwaka na mapema wanawapa muda watoto wanasoma. Kwetu sisi huku wilaya ya Micheweni, idadi kubwa ya skuli mpaka siku wanafanya mitihani bado mwalimu anang'ang'ana kusomesha na syllabus haikamilishi. Na afisa elimu pamoja na kutetea huko, nataka nipate need assessment ya walimu hapa wanapofundisha. Kama kuna walimu hawaingii darasani ipasavyo, kwa sababu utoro si wa wanafunzi tu, na baadhi ya walimu wanao.
Mapema mkuu wa wilaya Micheweni Bi Mgeni Hatibu Yahya amesema chanzo cha matokeo mabaya katika skuli hiyo ni kutokuwepo ushirikiano kati ya walimu na wazazi, huku mwalimu mkuu wa skuli hiyo amesema utoro wa wanafunzi umechangia skuli hiyo kutofanya vizuri katika mitihani yao ya kidato cha 4.
Leo mwanafunzi unasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4, unaondoka hapa unaondoka na zero. Matumaini ya mzazi ni yapi? Malengo yako mwanafunzi ni yapi? Lakini tayari tumeona udhaifu ambao upo ni kukosa mashirikiano baina ya walimu na wazazi.
Nilichogundua ni utoro wa wanafunzi ambao kwa umekithiri. Nikataka kujua utoro ule umetokana na kitu gani. Nikaanza kuita kamati, tukaanza kufanya kazi kwa pamoja, tukawaita wanakijiji wale ambao ni kamati ya kijiji iliyopo katika kufuatilia, tukaenda nayo sambamba. Hata hivyo nilipoona bado hapajatibika, kwa baadhi ya wazee watoto wao ni watoro, na unapowaita wao hawa mwitikio wao unakuwa ni mdogo.
Ni Masanja Mabula.